Maji ni muhimu sana, maji kama maji, kwa sababu kwenye hivi vyakula vingine, hasa kwenye mboga za majani, unaweza kupata maji kwenye, kwa sababu saa zingine unaweza kupika mboga za majani bila maji, kwa sababu kuna maji ndani ya zile mboga za majani.
Ninakukaribisha katika mfululizo wetu mwingine wa kipindi cha Afya Yako. Huu ni mfululizo ambao tunatamani ama ninatamani mtazamaji wangu ufahamu, upate elimu na uelewa kuhusiana na namna ambavyo unatakiwa ule chakula ama mlo kamili katika maisha yetu ya kila siku. Lakini katika mfululizo huu wa pili lazima tufahamu kitu kikubwa ambacho ni kizuri sana na chenye faida katika maisha yetu, ni kuangalia makundi ya vyakula. Kuna makundi mbalimbali katika milo yetu. Lakini kikubwa unachotakiwa kukifahamu ni kwamba katika makundi haya lipi linatakiwa liwe wakati gani na kipi kinatakiwa kiende na kipi. Kwa hiyo kwa sababu ya elimu na kwa sababu ya kufahamu mambo haya, usitoke kwenye runinga yako. Anna Nelson ndilo jina langu na niko na mtaalamu wetu ambaye tuko naye kuanzia wiki iliyopita. Karibu mama.
Asante dada Anna.
Wiki iliyopita tulizungumzia mlo kamili, lakini wiki hii tunazungumzia makundi ya vyakula. Lakini ninachokifahamu ni kwamba katika kila aina ya, yani nasema kwamba sisi wanadamu, yani katika kila kitu wanasema kwamba yalikuwepo mambo haya, yalikuwepo kabla ya kuumbwa sisi, kwamba sisi sio wa kwanza. Kuna watu walioishi kabla ya sisi na kuna watu wataishi baada ya sisi. Kwa hiyo kitu ambacho kinatuongoza na kinatupa dira katika mambo haya ni kitu kimoja tu, ni Biblia.
Sawa sawa.
Karibu tunaangalia makundi ya vyakula. Ukijitambulisha jina, alafu tunaendelea.
Mimi naitwa Felistias Msamati, ni nurse midwife. Kwa sasa hivi natumika katika hospitali yetu ya Mashangilio, Precious Center Kibaha, na niko pale kama matron.
Sawa sana, nilipenda sana hilo la matron. Haya, karibu mama. Tunaanza katika makundi ya vyakula.
Ndio. Ni muhimu sana kuwa na ratiba au utaratibu wa kula chakula ukijumuisha makundi yote ya vyakula.
Ndio.
Katika upande wa vyakula sisi hatujawa wa kwanza kuzungumzia au kuweka haya makundi ya chakula ambayo yanarutubisha miili yetu. Mungu mwenyewe pia alizungumzia kwa baadhi ya watu ndani ya Biblia ambayo yaliashiria kwamba haya makundi ya vyakula ni muhimu kwa kila mtu. Kwa hiyo basi makundi ambayo tulionayo makubwa tutakuja kuangalia baadaye baadhi ya verses ambazo ziko kwenye Bible ambazo zitatuhakikishia kwamba ni Mungu mwenyewe mwenye chanzo cha hii.
Ndio. Yes. Okay.
Kwa hiyo makundi makubwa ambayo yako kwenye vyakula ni kwanza protein, halafu tuna carbohydrates ambayo ni wanga, tuna vitamins, tuna maji, tuna mafuta na tuna pia madini.
Okay.
Haya yote ni makundi ambayo ni muhimu sana kwa kila binadamu anapokula chakula, vitu hivi ahakikishe kwamba angalau vitu viwili vitatu vipo katika mlo wake wa ile siku.
Hakikisha amegusa hapo.
Ndio. Na katika protein kuna aina mbili za protein.
Okay.
Kuna kitu tunaita first class protein na second class protein. First class protein ni vile vyakula ambavyo vinatoka kwenye nyama. Inaweza kuwa ni nyama, samaki, maziwa. Hii yote ni first class protein. Second class protein ni vile vyakula ambavyo vinatoka kwenye maharage, kunde, choroko, dengu, vitu kama vile Ni second class protein. Kwa hiyo hata kama unakosa ile first class protein, kuna uwezekano hutaweza kukosa second, ambayo wengi ndio tumekuwa na vyakula hivyo.
Second. Tunadondokea huko.
Sawa. Kundi lingine ni kundi la wanga. Wanga ni vile vyakula ambavyo vinatokana na kwenye nafaka, ambavyo kwanza ni ugali, wali, ndizi na viazi. Hivi ndio vikundi ambavyo vinatokana kwenye wanga. Kundi lingine la tatu ambalo ni muhimu ni vitamins. Hili ni kundi zaidi unapata kwenye mboga za majani. Kutoka kwenye mboga za majani unaweza kupata kwenye matunda mbalimbali. Matunda karibu yote yana vitamins.
Yote.
Yote, karibu yote yana vitamins. Na hata kwenye carrots ambayo inakuja kwenye kundi la vitamins inakuwa na vitamin ya kutosha, hasa vitamin A ambayo inasaidia sana kwenye macho.
Kwenye macho.
Yes.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Kwa hayo ndio makundi matatu ya makubwa ambayo ni lazima, ni hakuna namna tunakwepea hapo.
Makubwa. Yes.
Lakini tukiangalia umezungumza maji, lakini sijaona ukiingia kiundani zaidi kwenye maji. Au haina muhimu sana kwamba tutapata kwenye vyakula kwenye haya makundi.
Ni kweli. Maji ni muhimu. Maji ni muhimu sana. Maji kama maji. Kwa sababu kwenye hivi vyakula vingine, hasa kwenye mboga za majani, unaweza kupata maji kwenye, kwa sababu saa zingine unaweza kupika mboga za majani bila maji, kwa sababu kuna maji ndani ya zile mboga za majani.
Okay.
Yes.
Yani nikiweka tu hapa nifunike.
Yes, ukifunika tu ule mvuke wake unaleta maji kutoka kwenye zile mboga za majani, na mboga inaiva kabisa. Na mara nyingi inakuwa vizuri ufanye hivi kwa sababu ikichemka sana au ukiongeza maji mengi unaweza kukosa vile virutubisho ambavyo viko kwenye mboga za majani.
Wakati tunaanza kusema kwamba sisi sio wa kwanza, maanake kuna vesi zinazo support hiyo kitu.
Sawa sawa.
Ndio hapo naitamani tuanzie.
Okay, Mungu mwenyewe alizungumza na Ezekiel. Ukisoma Ezekiel chapter 4 mlango wa 4 mstari wa 9 utaona pale maelekezo ambayo Mungu alimpa Ezekiel.
Okay.
Na pia nafikiri alizungumzia pia kuhusu maji.
Oh, ngoja tuiangalie, yes.
Labda kama una muda unaweza kuisoma hiyo.
Nampitisha mtazamaji asiwe na wasiwasi. 4:9.
4:9.
Haya, ambayo inasema pia ujipatie ngano ya shayiri na kunde na dengu na mtama na kuseti, ukavitie vyote katika chombo kimoja, ukajifanyie mkate kwa vitu hivyo, kwa kadri ya hesabu ya siku utakazolala ubavuni mwako, yaani siku 390 utaula.
Sawa sawa.
Nafikiri ataula huo mkate.
Ndio.
Sasa hapa katika namna ambavyo umetoka kunielezea sasa, naona pana shayiri,
Ndio. Ambayo ni wanga, ambayo inakupa nguvu,
wanga, kuna ngano,
ambayo ni wanga pia.
alafu kuna kunde
Kunde ni ile second class group ya protein.
ya protein
Kwa hiyo tumeshapata hapo protein.
na dengu.
Dengu pia inaingia kwenye first class protein.
Haya mtazamaji, mtaalamu wangu alichoniambia ni kwamba sisi hatujawa wa kwanza kufahamu ama kutumia hivi vyakula tunavyotumia leo, lakini sio kutumia tu, manake kila kinachotumika kinakuwa kina kusudi lake katika mwili wa mwanadamu. Na kanipatia verse mstari kutoka katika kitabu cha Ezekieli, Ezekieli 4:9 ambao nimeshausoma. Lakini sasa naona kuna baadhi ya vyakula ambavyo vimeandikwa kwenye Biblia, lakini ni vyakula ambavyo nina uhakika 100% tunakula karibu kila siku kwa namna moja ama nyingine. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo basi, afya yako ipo kwa ajili ya kukuelekeza namna gani ya kutunza hekalu hilo. Kwa hiyo kuna kutunza kwa aina tofauti tofauti. Lazima ufahamu chakula, lazima ufahamu muda wa kula, na kikubwa zaidi ni lazima ufahamu mlo kamili. Yote haya tunayapata katika Afya Yako. Mimi Anna Nelson sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mtaalam kwa siku husika katika mada husika.